Asante ndugu Hassan, kwanza ni kushukuru kwa kunipatia fursa ya kuungana nanyi katika mjadala huu, angalau kupata kubadilishana mawazo, lakini na kufafanua baadhi ya mambo mbalimbali tangu taarifa hii itoke. Najua kumekuwa na sitofahamu kubwa, lakini kumekuwa na baadhi ya taarifa ambazo zikitolewa baadhi ya wakati kwa makusudi au kwa kutokusudia kueleza kwa kila mtu ambapo kaona. Lakini dhamira ya serikali, ndugu mtangazaji, katika zoezi hili la kuruhusu, kwanza huwa sipendi sana kusema limepigwa mnada. Tulichofungua ni kuruhusu wawekezaji kwa nafasi yake popote alipo, awe mzawa wa Zanzibar, awe mzawa kutoka nje, awe diaspora, fursa ambazo zipo za Mji Mkongwe. Kama tunavyojua, Mji Mkongwe wetu ni mji ambao una hadhi ya urithi wa dunia, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu ilipofanya mapinduzi, lengo la kufanya mapinduzi ni kuondoa ule ubaguzi ambapo ulikuwa napo, kama sehemu kama ile walikuwa ni watu wa hadhi fulani tu ambao wanaishi. Kwa serikali ikaondoa ule mfumo wa kuwa watu fulani, koo za kifalme ndo zinaishi maeneo haya, na sisi wazawa tunaishi huku katika sehemu ambazo ni za vibanda ambavyo hazina hadhi kama za mji ule. Na ndio maana kwa maksudi marehemu Abeid Amani Karume, marehemu wetu, mheshimiwa mzee wetu, aliwachukua wananchi wa kawaida akawaweka katika majumba yale baada ya kuondoa ukoloni katika visiwa vyetu. Kwa hiyo kipindi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inachukua wananchi na kuwapa majumba yale, na wengine ambao tayari ni wamiliki wa majumba walikuwa wanaishi na majumba yalikuwa yako katika hali nzuri kabisa katika miaka ya 60. Changamoto ambayo tuko nayo sasa, nafikiria wewe mwenyewe ni shuhuda, lilianguka jumba la Beit al Ajaib, na baada ya kuanguka Beit al Ajaib tuliona maumivu ambayo tumepitia Zanzibar, kwa sababu tulipoteza urithi wetu, tumepoteza icon ambayo inatutambulisha duniani. Mheshimiwa Rais aliita kikao na wakazi wa Mji Mkongwe, na katika malalamiko yao moja ambao walitoa wananchi wa Mji Mkongwe ni kuwa Mji Mkongwe ni mbovu, majumba yataanguka. Akamthibitishia Mheshimiwa Rais, ikiwa tutaendelea na utaratibu huu tulionao hivi sasa, majumba yote yataanguka na Mji Mkongwe tutausahau, utabakia kwa ni historia, ulikuwepo ulikuwepo. Katika agizo ambalo tulipewa kama wizara wenye dhamana ya kusimamia Mji Mkongwe, tulitakikana tufanye uhakiki na tathmini ya umadhubuti wa majumba ya Mji Mkongwe yaliyopo Mji Mkongwe, ili tuweze kujua ni majumba mangapi yanaweza kukalika, majumba gani hayawezi kukalika, na kwa jinsi gani sasa tutaboresha. Maana si tukufanya tathmini tukaona kama tuna majumba kadhaa ambayo ni mabovu, hapana. Lakini tujue ni majumba ni mabovu, baadaye tuje na mtaratibu ambao utawezesha kunusuru hali hiyo. Na tangu kipindi kile cha Disemba, almost miezi 6 sasa, ilikuwa mamlaka na wataalamu wake, kama unavyojua majumba ya Mji Mkongwe yapo kama 2711 ambayo yako kwenye hifadhi. Kwa hiyo walikuwa wako kwenye mchakato wa kuyapitia na kuyaangalia na kuyatathmini wataalamu wetu, ili tuweze kujua sasa kwa kiasi gani yale majumba yako salama, lakini na kwa kiasi gani tutaweza kuona kama yanaimarika. Kwa hiyo baada ya mchakato ule kumalizika, ndugu mtangazaji, nafikiria kama mkurugenzi anaweza kuwa na video, anaweza kushare na nyinyi, kwa sababu mpaka picha tulikuwa tunachukua za majengo. Majengo katika majumba 2711 kuna majengo kama 127 ambayo yako kwenye hali mbaya sana, na majengo yale ni mchanganyiko. Majengo yale yako ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, yako majengo ambayo yanamilikiwa na serikali, taasisi mbalimbali za serikali, mawizara mbalimbali, lakini yapo majengo ambayo yanamilikiwa na shirika la nyumba. Sasa tunapojua shirika la nyumba wanazo nyumba kule ambazo wanakodisha na wananchi wengi wanaishi kwenye majumba hayo. Lakini kuna na majumba ambayo yanamilikiwa na wakfu na mali ya amana kama taasisi ambayo inasimamia baadhi ya mali zilizoko kule. Kwa hiyo katika majumba haya 127 tukayagawa kategori mbili. Kuna majumba ambayo yani tunasema kuna mgonjwa, kuna na yule ambaye yuko ICU anapumilia mashine. Kwa hiyo nyumba 37 ndo zilionekana ni very critical, watu wanatakikana kuhamishwa immediately haraka iwezekanavyo baada ya zoezi hili, na kama serikali tukasimamia kuhakikisha kuwa tunawapatia chochote, kwa sababu ada za ambazo wanalipa kule, tukachukulia ada ile ile ambayo wanalipa kwa kukodi, tukawapa ada ya mwaka mzima kama serikali, ili watafute sehemu za kujihifadhi na hawahame kwenye yale majumba kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo yale majumba tukataka waondoke na pesa wameshakabidhiwa ili kuwanusuru usalama wao. Kwa hiyo azma ya serikali katika zoezi hili la kukaribisha wawekezaji katika majengo yaliyopo Mji Mkongwe, na si majengo, tuna hata miundombinu, kwa sababu tuna miundombinu ya maji, tuna miundombinu ya maji taka changamoto, na tuna miundombinu hata maji safi. Yale majumba yalivyojengwa na sasa hivi ukipita matenki yamewekwa juu, maji yanatiririka, ule ni udongo na jiwe, kwa hiyo maji, matenki. Baadhi ya majengo ambayo tuliyapitia, ndugu mtangazaji, kwa sababu baada ya kumaliza wataalamu wetu uhakiki na kutuletea ile hali na kutuletea picha, tukaambia bado kweli katika hali hii kuna watu wanaishi. Wakasema twendeni waheshimiwa, karibu mawaziri matano, tukafanya ziara jumba baada ya moja katika nyumba zile 36 kwenda kujionea wenyewe kwa macho yetu. Na kweli siku ya ziara kuna baadhi ya majumba tuliondoka na watu pale pale, kwa sababu mtu kwa kwenye nyumba, ndugu mtangazaji, anaishi, dari imeshateremka, ngazi imeshateremka, ukuta umevimba unabomoka, bado yumo. Kwa hiyo ile siku ya ziara pale pale tuliondoka na watu. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, tukaambia hamwezi kuendelea kubakia huko. Kwa hiyo hali kwa kweli inatishia katika baadhi ya majengo. Kama serikali ni kuhakikisha usalama wa maraia wetu katika kila hali, hasa katika sehemu za makazi. Ikiwa hali ni kawaida, ndugu mtangazaji, kila mtu anaenda na maisha yake, inakuwa serikali iko katika amani. Lakini siku Mungu anusuru yakatokea kama iliyotokea Beit al Ajaib katika majengo mengine, inakuwa shida again. Serikali tunabeba dhamana na tunabeba zima kwa tulishindwa kunusuru usalama wao katika makazi, hasa baada ya kufanya tafiti zetu na tukaona kuwa hali hairidhishi. Kwa serikali katika mkakati mmoja, pamoja na kuwa wapo wawekezaji tayari Mji Mkongwe wapo na kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea, lakini tukasema hapana, hali hairidhishi, hali ya kiusalama wa majengo, lazima tuje na mkakati ambao utasaidia kuyanusuru majengo na kuwa Mji Mkongwe ambao ni mkongwe lakini ni madhubuti na unavutia. Lakini serikali ya awamu ya nane imetangaza wazi azma yake ya kuendelea kuutunza Mji Mkongwe kuwa ni urithi wa dunia, lakini ukiwa ni kivutio cha utalii. Ndugu mtangazaji, nikwambie tu 98% ya wageni wetu wanakuja Zanzibar lazima wanaenda Mji Mkongwe. Kwa hiyo ule ukongwe wake ubakie, lakini ivutie, iwe ni kivutio ambacho mgeni akienda anajionea tofauti, anajua huu ni mji ambao ulikuwepo tangu miaka 1800 ukiwa na hadhi hii, lakini ukiwa na usalama, usio unahatarisha maisha ya wananchi, lakini unahatarisha hata maisha ya wale wageni ambao wanakuja kutembelea. Kwa hiyo hiyo ni azimia ya serikali, usalama wa raia wetu, kuona wanakaa, lakini kutaka Mji Mkongwe kuwa ni kivutio kilicho bora cha utalii, kuzingatia ni sehemu ambayo ya urithi wa dunia. Hizo ndio azma mbili za serikali katika zoezi hili. Kwa hiyo katika zoezi hili nataka nifafanue kitu kimoja kabla watu hawajauliza maswali. Uwekezaji huu utafanywa kutokana na master plan, na ndio maana katika ile presi tulisema kuwa ambaye ana lengo la kuwekeza popote pale basi aeleze aina ya uwekezaji ambao anataka kuweka, kwa sababu Mji Mkongwe tuna master plan ambayo ni mpya ukiachia ile ambayo tulikuwa nayo ya zamani, ndio mwanzo imepitishwa na imeshapata baraka za serikali. Kuna baadhi tu ya mabadiliko machache ambayo tuli recommend ambayo hayaathiri kuifanyia kazi. Kwa hiyo katika master plan ya Mji Mkongwe mpya ambayo iko, kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya makazi ndani ya Mji Mkongwe. Yale yataendelea kubakia vile kule kuna maeneo ya makazi, kwa sababu hivi sasa hivi yako sehemu ambazo watu wanaishi na shughuli zao, wanapika, wanafagia, watoto wanacheza, yale yataendelea. Lakini kuna maeneo ambayo ni mchanganyiko, kuna makazi, kuna na biashara, yatabakia vile vile, kwa sababu katika master plan pia yamepangwa vile vile. Lakini kuna maeneo ambayo yako kwa ajili ya shughuli za kiutalii, kuna maeneo ambayo yako zone ni kwa ajili ya kujengwa mahoteli na mikahawa na maduka ya kitalii, nayo wataendelea kubakia kama vile. Kwa mwekezaji atakapotaja eneo ambalo anataka kuwekeza, nataka niseme uwekezaji ule ni kwa ajili ya majengo na kwa ajili ya maeneo mengine. Kuna maeneo ya parking. Mwekezaji anaweza anataka kuboresha parking, akaja akasema mimi nitajenga hii parking, nitaiboresha, alafu kukubaliana na serikali kwa kiasi gani yeye anapata faida zake kama mwekezaji, lakini na serikali inapata chochote.
Mheshimiwa Lela, kidogo naona kwamba kuna mtu aliingia na sauti yako zikachanganyika, sauti yako ikapotea. Si hapa sauti yako imepotea Mheshimiwa Lela. Tafadhali iwashe tena mic yako. Mic yako hapa imezimika Mheshimiwa Lela, tukusikii. Mheshimiwa Lela.
Nao mnanisikia?
Naam, tunakusikia sasa. Naam. Ulikuwa unasema kwamba naam.
Basi niambie alinimute muda gani? Maana yake sijui muda gani alinimute, na mimi nilikuwa naongea siangalii.
Ndio.
Nao mnanisikia?
Naomba uanze. Tunakusikia sasa. Endelea kuzungumzia pale ambapo ulikuwa unasema kuhusu mwekezaji atakapokuja atasema yeye kwamba atakuwekeza eneo gani na ana mpango gani, ana plani gani.
Sasa naomba nirudie. Ehe. Kwa hiyo katika masharti yale maombi, mwekezaji aseme kama mimi nataka kuwekeza katika jengo fulani au eneo fulani, business fulani. Lengo la kutaka aseme hivi, kama nilivyosema, master plan ya Mji Mkongwe tayari imeshaweka shughuli kwenye kila eneo. Kuna shughuli zimetengwa kwa ajili ya makazi kama makazi yanavyoendelea. Kuna shughuli zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mahoteli, ambapo mahoteli yapo hivi sasa hivi na shughuli za utalii zinaendelea. Kuna sehemu zimejengwa kwa ajili ya mchanganyiko, kuna makazi, kuna shughuli, kuna sehemu kwa ajili ya masoko, kuna sehemu kwa ajili ya parking. Vyote hivi kwenye master plan zetu zipo, lakini kuna sehemu kwa ajili ya bustani na kuna sehemu ambapo kutakuwa na kuboreshwa kwa miundombinu ya barabara, kwa mfano barabara kutoka Mizingani ile mpaka karibu na soko huku la mnada wa samaki mpaka karibu na msikiti Mabuluu. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ambayo kwenye master plan ipo miradi yake. Kwa hiyo lengo ni kuona ile master plan inafanywa kivitendo, sio master plan inakuwa kwenye gazeti inabakia kwenye makaratasi, lakini ukienda ule Mji Mkongwe unauliza master plan, hapa tunaambiwa pana garden, garden iko wapi? Hapa tunaambiwa iko kwenye parking. Kwa hiyo ule uwekezaji utakuwa ni katika majengo, lakini katika miundombinu mbalimbali. Na hili sasa, ile master plan imezingatia vigezo vyote vya UNESCO ili kuufanya huo kuwa mji mkongwe, na katika kigezo kimoja ambacho kimefanya mji wetu kwa mji mkongwe ni makazi ya watu ndani yake. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeona lazima tusimamie makazi ya watu yawe salama, lakini na zile shughuli nyingine ambazo zinatakikana za kuwepo mji mkongwe zikiwemo masuala ya biashara, masuala ya kitalii kama ulivyo sasa, lazima tukubali kama mji mkongwe unatuingizia fedha nyingi za kigeni, nazo ziendelee kuwepo. Kwa hiyo zoezi hili halitoathiri mkazi yoyote wa mji mkongwe. Atabakia kwenye umiliki wa nyumba yake na atabakia na maisha yake, kwa sababu ile uwe mji mkongwe huu ni lazima makazi wawepo na wafanye shughuli zao kama kawaida katika huu mji mkongwe. Serikali ambapo tutafanya, tutasimamia kuona kuwa majengo yanajengwa kwa utaratibu wa mji mkongwe. Na ndio maana sharti moja tuliloweka ni kwa muombaji atakapoomba yoyote lazima akubali kusimamiwa na mamlaka mji mkongwe ili kukidhi vile vigezo kwa yale majengo ambayo yana masharti. Kila gezo la jengo la mji mkongwe kuna majengo ya grade 1, majengo ya grade 2, majengo ya grade 3. Haya yana mambo yake ambayo mjenzi atakapojenga lazima yafuate. Lakini uwekezaji wote wa mji mkongwe lazima ufuate ile miongozo ya utaratibu ya mji mkongwe. Na ndio maana tukaweka masharti hayo, kama lazima mamlaka wawe wanasimamia ramani yako, waijue, waione material gani utatumia kutokana na lile jengo ambalo lipo. Kwa hiyo ndugu Hassan, mimi nataka niwatoe hofu wakazi wa mji mkongwe wanahofia kwa utaratibu huu unakuja kuwanyang'anya nyumba zao. Hakuna. Hata ikitokezea mwekezaji kaja pengine kasema mimi nataka nyumba ya Bi Salma kuikarabati, na ni zile nyumba ambazo ziko kwenye hali mbaya, kwa sababu kitu kimoja ambacho kinatupa matumaini katika nyumba 2711, nyumba 1684 ni nyumba za watu binafsi. Na katika nyumba hizi 1684 ni nyumba kama 74 tu ndio ziko ambako ziko kwenye hali mbaya za watu binafsi.
Lakini nyumba nyingine zote ziko kwenye hali nzuri, na wataalamu wetu walisema hizi maisha zitaendelea, lakini hizi ndio ambazo zinahitaji marekebisho ya hapa na pale ili ziendelee. Na lazima tukiri kwa baadhi ya wakazi wa Mji Mkongwe, baadhi yao hawana uwezo na tayari wanazo nia ya kutaka wasaidiwe katika kuboresha majengo. Watakubaliana na yule mwekezaji ambaye anakuja kwa utaratibu ambao unafaa. Hatolazimishwa mkazi yoyote kuwa ni lazima nyumba yake aitoe ifanywe marekebisho. Lakini kama serikali tutasimamia usalama wake wa lile jengo na atakapokaa. Kwa katika zoezi hili serikali majengo yake anayo full authority ya kusimamia kila kitu, kuona kama majengo yake yanakarabati, yanatengenezwa na yanakuwa na viwango ambavyo vinaendana na hadhi ya utalii tulionao. Lakini hawa watu binafsi ambao majengo yao yana hata usalama wa maisha yao, sisi serikali ni wajibu wetu kusimamia usalama wao wa maisha, na ndio maana kuna kutokea mafuriko, serikali tunaenda kurescue watu, wanahamishwa, wanapelekwa wapi, ile ni wajibu wetu. Kwa hiyo na hii ambao wanayo changamoto, ndugu mtangazaji, kama utakumbuka miezi kama mitano iliyopita jengo la Mchamba Wema lilidata usiku, serikali usiku pale kwenda kuchukua watu, hamisha watu, peleka kwa sebleni kwa wazee. Lote ni kuhakikisha kama usalama. Sasa maisha haya ya tension ambayo yanatokezea kila uchao, jumba limedata, chumba limeporomoka, ngazi ikinyesha mvua ni tafrani. Kwa kweli inakuwa ni changamoto na si afya kwa wakazi wanaokaa kule, na ndio maana serikali tukaona kwa wale ambao bado majengo yao hawajakarabati, naamini wengine pengine wanao uwezo wa kukarabati, lakini walipo vile anaona maisha yanaenda, maisha yanaenda, lakini kutokana na mkakati huu bila shaka mwenyewe atajicommit kuona jengo lake analikarabati na linakuwa katika usalama.